Fiti.
Kopoa.
Wewe kama mwanachama wa ODM, leo ilikuwa birthday ya baba. Last year kama sasa tulikuwa tumekula tear gas kwa kucelebrate birthday ya baba. Unaweza ukasema nini kuhusiana tu na birthday yake siku ya leo, ingawa ametuacha miezi kadhaa iliyopita?
Bado nini spirit yake inatawala, tunasherekea tukimkumbuka mambo ambayo aliyotamka ya mwisho na mahali ambaye na njia ambayo ametuacha tukielekea naye, akatuacha tusukume, ndiposa tuko hapa hivi tunajaribu kusukuma kwa njia, kwa kadri ya uwezo wetu vile ambavyo tunaweza tuone kama angalau tamaliza kwenda safari ile ambayo tumepanga.
Ukizungumzia habari za spirit yake kuwa uhai, do you think spirit yake ina haunt Junet Mohamed, whatever is befalling him right now? Kwa sababu mambo sahii anasema mengi sana kuhusiana na pesa ya maagent ambayo ilimcost urais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ukweli wa mambo ni kwamba Junet Mohamed hata yeye mwenyewe anajua kwamba hayuko mlengo ambao unafaa, kwa sababu wakati wa mazishi ya mzee hata watu wengi walikuwa wamemuelezea tukimaliza mlengo uelekee Garissa kwenu, mahali ambapo kuna waria wenzako. Historia ya kudanganya tuachane naye. Hiyo mambo alikuwa anajua, hadi wa leo anajua hiyo mambo kwamba hakuna mtu anamtambua. Ya pili, tunafahamu jambo ambaye kiboko ambaye alimpiga mzee akifanya rafiki, ndiposa naambiwa kwamba bwana mmoja wa kutoka na huko nchi za Western Africa alikuwa anaomba anasema, Bwana Mungu wangu nilinde kwa marafiki, maana maadui nawajua. Sasa bwana Raila alikuwa anadhania kwamba Junet ni rafiki, kumbe ni adui mkuu, kwa sababu ndio alikula pesa ya agent mpaka hii mambo ikakuwa vile ilienda. Yeye ni alikuwa kikwazo kikubwa. Kwa hivyo alikuwa obstacle of change in this country and ODM as a whole. Yes.
Speaking of friendship, one of the biggest friends wa Raila Odinga ambaye tulikuwa tunamtambua sana was one Senator Olekina. Suddenly anaonekana ana support Ruto, anaonekana ana oppose whatever his friend stood for. What do you think is happening with Senator Olekina?
Senator Olekina kama sisi tunafahamu kama Judas Iscariot. Ule ambaye alikuwa na Yesu na alikuwa wa kabila yake na alikuwa wa kwao. Na wakati wa mwisho ndio alimsaliti na akamuuza senti 30. Sasa mimi nikiangalia Sifuna ni Nilot kama mzee Raila Amolo Odinga. Na yeye ndio alikuwa wa kwanza kujifanya ni kwamba anapigana kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kumbe yeye ndio msaliti. Tumemfahamu na yeye ndio alikuwa wa kwanza kuolewa. Mpaka saa hii yeye mwenyewe hakuna mtu anamtambua kwa sababu ameshaolewa tayari. Yes. Yeah.
Now speaking of the friendship, one of the only friends ambaye anaonekana kusimama right now ni Edwin Sifuna. Ijapokuwa watu wanampiga vita kila sehemu. Lakini what do you think happened yesterday, kwa sababu Senator wa Migori ame withdraw ile petition ya kumtoa Sifuna kuwa Secretary General wa ODM. What do you think is happening within ODM?
Mimi nataka kuambia kama jana nilikuwa nimesema kwamba nilikuwa nimemuelezea Eddy Oketch kwamba nini ODM is not a Luo thing. Hiyo ni chama ya Kenya wote. Na ni chama ambayo kilikuwa kinahesabiwa chama kikubwa Eastern and Central Africa. Sasa bwana Eddy Oketch alikuwa anajaribu kufanya ile jambo ambaye Wayanga wanasema kwamba Sisimizi anajaribu kupanda juu ya ndovu akiwa na nia kumnajisi. If imagine sisimizi ka insect kale kadogo kabisa kanajaribu kupanda, kajaribu kafanya sex na ndovu, katatoboa.
Na ndio ngumu.
Yeye ndio amerealize. Simu ilipigwa tu moja hivi tu, akaambiwa hii chama si ya mamako, na kama wewe unalemewa toka. Aliambiwa tu kama vile Karuma aliambiwa, na akafunga mdomo, akaweka mdomo wake zipu. Hatuna maneno naye kwa sababu kitu ya kwanza amerealize yeye ni insect katika nini ODM.
ODM.
Yes.
Na huyu Sifuna, who is he? Huyu Sifuna ni nani? Everyone is talking about him. But ukiangalia historia ya Sifuna, Sifuna ni wale wenye Ruto alikuwa anasema they are non-dynasties in this country. No historical background ambayo unaweza ukatrace useme Sifuna ni mtoto wa mtoto wa mtoto. What do you think he is in this country right now as we speak?
Na kama una habari, Kama kuna chama kinaitwa ODM, Sifuna ni one of the great pillars of ODM. Na hakuna mtu anaweza kumtoa pale. Nikwambie ukweli. Either ukitoa Sifuna na hiyo ODM imeisha. Simple and clear. Hii mambo ingine ambayo mnashinda mkiongea ni yenu. Na kuhakikishia ukweli, wakitoa Sifuna naye ODM imeisha. Itakuwa no ODM, no Sifuna, no ODM. Simple and clear. Hii ni mambo na hata hao mwenyewe anajua. Ya pili, ODM si chama ya kuolewa. Ile ambayo atakasungwa anazunguka huko na huko usiku na mchana kama shetani, atafute vile ambayo atachukua ODM. Hiyo asahau. Na akichukua ODM itakuwa kikwazo kikubwa kwake. Ata regret kwa nini amechukua. Yeah.
Kwa sababu watu wengi wanajua ODM ni chama ambacho kinasimama na marginalized communities. So right now ukiangalia marginalized communities hazina mtu ambaye anaweza akawasemea. The only person ambaye amebaki labda ni huyo Sifuna. Do you think Sifuna ametosha kusimama rais leo? ODM akisema wanataka kusimamisha mtu, do you think wanaweza wakamsimamisha?
Hiyo ni mpangilio inaweza kuwa baadaye, lakini kwa wakati kama huu hatuna hiyo mpangilio. Ile jambo la ukweli ni kwamba ODM ina operate kama Muslim, submission to the will of God, way of life and brotherhood, undugu na njia ya umungu kabisa. Usidhulumu mtu, usiue mtu, usinyang'anye mtu, vitu kama hizo. Na way of life, njia ya maisha inakaa namna gani, unastahili kukaa namna gani? Ndiposa unasikia baba alikuwa anasema kwamba huyu asaidiwe hivi, huyu afanyiwe hivi, huyu afanyiwe hivi, mambo kama hayo.
Right. So tukimalizia, what next for ODM? Do you think tuna support Kalonzo, tuna support Matiang'i ama tuna support Wamunyoro?
Reality, ODM itasupport Kalonzo.
Kalonzo is a long term friend.
Yes.
Asante.
Mungu awabariki.